Kupitia ukurasa wetu wa Facebook TBC Habari. Jina langu ni Ana Mwasioke, mwenzangu ni
Mimi ni Esero Mafuru. Ana, habari yako?
Salama kabisa. Na mtazamaji, basi tuanze taarifa yetu ya habari usiku huu. Kufuatia mkoa wa Dar es Salaam kufanya vibaya katika matokeo ya mtihani wa kidato cha nne kwa mwaka 2016 kwa kuingiza shule sita kati ya 10 zilizofanya vibaya, ofisi ya afisa elimu mkoa imewaagiza wakuu wa shule na wakurugenzi wa halmashauri kutoa taarifa za kina juu ya sababu zilizofanya wafanye vibaya.
Kaimu afisa elimu mkoa Janet Nsunza amesema bado wanaendelea na kikao kujadili tathmini ya matokeo hayo na watatoa taarifa kamili pindi watakapomaliza majadiliano. Taarifa zaidi na Khalid Gangana.
Shule ya sekondari ya Nyeburu iliyoko maeneo ya Chanika jijini Dar es Salaam ni miongoni mwa shule sita kati ya 10 zilizofanya vibaya katika matokeo ya mtihani wa kidato cha nne yaliyotangazwa na Baraza la Mitihani Tanzania NECTA. Siku moja baada ya matokeo ya mtihani wa kidato cha nne kutangazwa, TBC imetaka kujua ni nini sababu ya mkoa huo kufanya vibaya, ambapo kaimu afisa elimu mkoa wa Dar es Salaam Janet Nsunza amezungumza na kituo hiki na kusema wakuu wa shule za sekondari mkoani humo wamekutana kwa dharura kujadili matokeo hayo.
Kati ya shule 10 ambazo hazikufanya vizuri, shule hizo ni Kitonga, Nyeburu, Mbopo, Mbondole, Somangila na Kidete. Kufuatia shule hizo sita kutofanya vizuri, mkoa umepokea taarifa hiyo kwa masikitiko makubwa, kwani umekuwa ni kinyume cha matarajio yetu na serikali yetu kwa ujumla.
Nsunza amesema wametoa maagizo kwa wakuu wa shule ambao shule zao zimefanya vibaya.
Kwa kuwa matokeo yametangazwa jana, hatua za kufahamu nini hali hiyo imejitokeza zimechukuliwa mara baada ya matokeo hayo kutangazwa, ambapo wahusika wanaendelea kutoa maelezo yao licha ya kuwepo kwa viashiria katika mtihani wa mock, na wakurugenzi waliwaelekeza wakuu wa shule hizo kuondoa hali hiyo mapema.
Katika matokeo yaliyotangazwa na Baraza la Mitihani la Tanzania, mkoa wa Dar es Salaam umefanikiwa kuingiza shule tatu kwenye msimamo wa shule 10 bora, ambapo shule hizo zinatoka sekta binafsi. Nyeburu ni moja kati ya shule ambazo zilionyesha dalili ya kufanya vibaya tangu katika mtihani wa kujipima, yani moko. Tukiwa tunasubiri ripoti ya mwalimu mkuu kupitia afisa elimu wa mkoa, inaelezwa kwamba suala la wanafunzi kuhama kutoka shule moja kwenda sehemu nyingine ni moja kati ya sababu kuu zinazosababisha mkoa wa Dar es Salaam kufanya vibaya katika elimu. Ikiwa ni mwezi mmoja kupita tangu wanafunzi wa kidato cha kwanza kuanza masomo ya sekondari, zaidi ya wanafunzi 700 wameshafuatilia swala la kuhama kutoka shule walizopangiwa kwenda shule nyingine. Khalid Gangana.